Naomba hela bwana wewe. Mimi naomba hela huyo anataka mambo mengi, mambo ya kamera.
Sasa nakupa shilingi ngapi?
Wewe nipe lolote.
Mwambie naongee Kiingereza.
Sielewi Kiswahili.
Oya, ngie 2000, ngie 2000.
Kiswahili sielewi, sielewi. Naomba 2000. Kiswahili sielewi.
Ngie 2000.
Yaani Kiswahili kinanichanganya.
Huyu nikimpa hela hii hapa, nikimpa hii hela hii. Nikimpa hii hela hii arudishe.
Ndio nipe kwa
Ah, nikimpa hii hela nampa 2000 anadaiwa.
Ah, nipe 10,000 ya kupatia change.
Nipe chenji.
Nakupa change.
Nipe chenji.
Ndio lete hela.
Nipe chenji.
Ndio change bila hela.
Ah, no, wewe nipe kabisa chenji.
Eh. Change nipe.
Mimi nadaiwa huku naona fundi sadiki kana nini?
Wewe nipe. Awe nipe.
Ah, wewe.
Ndio nipe nipe.
Nige 8,000 nikupe mkono kwa mkono twende.
Nipe nipe.
Lete mkono kwa mkono. Toa 8,000. Hizo hapo sasa.
King kan kan king kan king kan king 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 kan kan king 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 nazo nyingi sana zaidi yako.
Sasa na anachanga. Wewe ndio zake. King Kong King Kong Kong King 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 kaka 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 King King. Ipe mistari hela hizo, ipe mistari hela.
King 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 kan king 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 nazo.
Zipe mistari hela hizo.
Eti inatosha, inatosha, huko naimba inatosha.
Mtazamaji, ni kwamba hiyo ni video clip fupi ambayo imesambaa kwelikweli kwa siku hii ya leo kwenye mitandao ya kijamii, ikimuonesha legend wa mziki wa Bongo Flava Tanzania Chidi Benz akiwa mtaani akiombaomba salio kidogo, akiombaomba pesa kidogo kwa ajili ya kukidhi mahitaji yake ya hapa na pale. Maneno yamekuwa ni mengi kwelikweli kwamba imekuwaje legend mwanamuziki ambaye alifanya vizuri kwelikweli kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania Chidi Benz, kwamba imekuwaje Chidi Benz amefika mazingira haya ama amefika hatua hii ambayo wengi mmeona hapo, wengi mnaona kwenye hiyo clip Chidi Benz akiwa katika hali hiyo. Nimeona pale kuna comment ya jamaa moja anaitwa Jackson anasema kwamba kiukweli inaumiza sana, inasikitisha kweli kweli. Kuna jambo la kujifunza hapa, wasanii wa zamani jamani, imekuwaje Chidi Benz amefikia hapa? Inaleta picha gani kwa sisi kama mashabiki na wadau wa muziki wa Bongo Flava Tanzania? Lakini pia nimeona kuna comment ya jamaa anaitwa John akiwa Keko, Dar es Salaam, anasema kwamba kiukweli nampa pole nyingi sana Chidi Benz kwa hapa alipofikia. Ni mahali pabaya kweli kweli, mahala ambapo panatakiwa viongozi wa serikali watafakari jinsi gani wanaweza kumsaidia Chidi Benz katika hali hii ama hatua hii aliyofikia. Wengi hawakutegemea na wala hawakutarajia kwamba Chidi Benz atakuja kufika hatua hii ambayo mtazamaji unaona kwenye clip ikimuonesha Chidi Benz akiwa anaombaomba kidogo pesa hapo kwa ajili ya matumizi yake. Unafahamu kabisa kwamba Chidi Benz ni mwanamuziki ambaye alifanya kolabo nyingi kweli kweli na kina Mwasiti na wasanii wengi ambao wanafanya game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Chidi Benz alifanikiwa kunyakua tuzo nyingi kweli kweli. Kuna tuzo zile za Akili Chidi Benz alifanikiwa kunyakua na wengi walijifunza muziki mikononi mwa mwanamuziki huyu Chidi Benz. Lakini leo hii wale watu ambao walijifunza muziki kwa Chidi Benz wanapomuona Chidi Benz amegeuka na kuwa hali hii ama amebadilika na kuwa hali hii, lazima wamshangae kwamba imekuwaje kaka yetu ambaye tulikuwa tunajifunza kwako muziki na leo hii umefikia katika hatua hii. Nimeona pale comment ya mwanadada anaitwa Fatuma asema kwamba kiukweli Chidi Benz ni vyema uende kwa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao, angalau uzungumze naye machache kidogo, namna gani Diamond Platnumz anaweza kukusaidia, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba miaka kadhaa iliyopita Diamond na Chidi Benz walikuwa na ukaribu. Sasa kwa sasa kwa hii hali ambayo Chidi Benz amefikia hapa, nadhani Diamond hawezi kumchunia Chidi Benz kumsaidia chochote kile ambacho amejaliwa, kama tulivyoona wakati maandalizi ya tamasha la Wasafi Festival, Diamond alimchukua Chidi Benz na kwenda naye Mwanza kwa ajili ya kumweka kwenye listi ya wasanii ambao Walipaswa kutumbuiza kwenye matamasha ya Wasafi Festival, lakini mpaka sasa hatujaona Chidi Benz akienda kwenye matamasha ya Wasafi Festival kwa ajili ya kutumbuiza, kama tunavyoona wasanii wengine waliobaki wakiendelea kutumbuiza, na maanisha kwamba wakiendelea kupanda kwenye majukwaa ya Wasafi Festival. Maneno yamekuwa ni mengi kwelikweli kwamba imekuwaje Chidi Benz ametemwa kwenye matamasha ya Wasafi Festival na sasa hivi tunamuona Chidi Benz akiwa mtaani akiomba pesa kwa huyo mwigizaji wa movie ambaye sasa hivi anatamba kwelikweli kwenye huba anaigiza huko. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya mwanadada anaitwa Winifrida. Winifrida anasema kwamba kiukweli inaumiza sana, it is so painful, inaumiza kwelikweli kumuona leo hii Chidi Benz amekuwa katika hali hii, hali ambayo inakatisha tamaa kwelikweli, hali ambayo inaleta maswali mengi kwelikweli kwa mashabiki na wadau wa mziki wa Bongo Flava Tanzania ambao walimtegemea Chidi Benz kwamba Chidi Benz atakuja kuwa mwanamuziki mkubwa miaka ijayo, lakini leo hii Chidi Benz anaonekana akiwa kwenye hali hii. Ni kitu ambacho kinaumiza kweli kweli. Nadhani hata mtazamaji ukimwangalia Chidi Benz chini mpaka juu, hali alionayo Chidi Benz inaumiza kweli kweli, inaumiza kweli kweli na inashangaza wengi. Hatukutegemea wala hatukutarajia kumwona Chidi Benz amefika katika hali hii ambayo tunaiona hapo kwenye hiyo clip fupi ambayo ikimuonesha rapa mkubwa huyo Chidi Benz, Chidi Benz, Chidi Benzino ambaye alitamba kwelikweli kwenye game ama kiwanda cha mziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Faridi. Faridi anasema kwamba yuko Mwanza, anasema kwamba kiukweli natamani kumuona mwanamuziki Chidi Benz anaenda pale kwa Harmonize kugonga geti, namna gani Harmonize anaweza kumsaidia chochote alichojaliwa huyu Chidi Benz kwa hapa alipofikia. Anahitaji msaada kwelikweli katika maisha yake, lakini pia katika harakati zake zote za mziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu Chidi Benz kipaji anacho, Chidi Benz kipaji anacho. Endapo kama kuna lebo ama kiongozi yoyote ambaye atatamani kuwekeza pesa kwa Chidi Benz, nadhani Chidi Benz anaweza akafufuka kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania, kwa sababu Chidi Benz ni mwanamuziki ambaye anafahamika uwezo wake, unyama wake kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo ni vyema kama kuna watu ambao wataguswa basi wanaweza kumsaidia mwanamuziki huyu Chidi Benz ili aweze kufika katika ama kurudi kwenye harakati zake ambazo wengi tulizoea kuziona kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Chidi kama Chidi, mzee wa kukiwasha, mzee wa Chidi Chidi Chidi. Tuendelee kumuona kwenye harakati zote za muziki wa Bongo Flava Tanzania.
Hey, hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.